Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo, muko wazima mahali pote munapokuwa kabisa. Tunashukuru sana kuona muko pamoja nasi saa ya saa 7 na miniti 52 kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa kuwa pamoja nanyi katika muda huu. Ni muda mzuri sana wa kuwa pamoja nasi katika habari zetu za mchana. Niliwaambia nitawapa mfululizo bwana, yaani inabidi mnapata mfululizo, sababu Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni mimi peke yangu kabisa hapa nikiwa kwenye microphone ya Holly Officiel. Kolomboka iko hapa kabisa. Leo ni tariki 4 bwana, hmm? Yaani niko hapa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, hmm? Habari zetu za siku ya leo kabisa, zitanenga kabisa déploiement militaire, hmm? Unaona M23 RDF M23 RDF AFC ilifanya déploiement militaire pale Bukavu, balileta wa militaire wa mingi wengi kabisa ambao ni wa militaire wa kitoto kitoto. Wanasema ya kwamba destination ni kufungula Uvira, lakini abayaona nabo mbele banazania kama abo wakifanya déploiement manake bengine abezi fanya déploiement, njo ulizo ile au banazania seme juu au wanafanya déploiement militaire manake bengine nabo bana bale ba militaire banaweza fanyiwa déploiement. Bayue kama abiko napigana na batoto, biko napigana na batu bazima benye banakomalia vita, be banakomalia vita. Donc ni kusema déploiement militaire yenye banaendelea kutuma Mkongo, banaendelea kutuma Bukavu, banaendelea kutuma kule Mauvira, banaendelea kutuma mahali pote, ile itakuwa nul et sans effet. Donc ni kusema ile ni intimidation ya baninja. Tukwambie tu kama kwa muda huu tuko tunaongea na shie tuko tunafanya shima déploiement militaire kabisa, batoto biko wanashuka kutoka mahali na mahali. Ni kusema M23 itapata coup de frappe, itapata coup de frappe, haiko blague hii ni ikicheza tu kama ipendi tia arme chini, inapata coup de frappe na bataifrappe très fort bila kuihurumia. Donc hakutakuwa huruma hata saa moya. Acha kwanza tusikie kenye mzalendo anasema.
Panike hata kama kuna habari za kuogopesha, lakini tunawaambia waraia wote kaeni kimya Mambo iko vizuri sana upande wetu, tunajiandaa vilivyo sana, na yawezekana tutangojelea adui atufuatilie.
kimya.
Najua adui atapata frappe mbaya sana. Tumesikia adui ameshaingia Kamanyola, anaingia Katogota, wapo wengi. Okay, hiyo tumeijua na tunaisikia, tupo makini kabisa. Najua adui hata sahau kitu. Tulishasikia habari za adui wanakuja Goma, wanakuja wapi, wanaleta maautoblindés, wanaleta manini manini. Sio habari ya kwanza, tunaisikiaka na kweli wanakujaka, lakini wapi kwenye walishapita. Najua mtu ambapo anakufa na maji aiza anabebewa na maji anaenda kiko na cheka cheka, na wahenga walisema mtoto anachekeka na mimba itakayoua mama yake. FC.
Munasikia mtoto anachekaka na mimba yenye itaua mamake. Ni kusema ya kwamba kuko batu benye biko banakamata sa vile hii vita iko sa vile ka histoire kamwake banaandika mkitabu. Hapana, haiko vile mes frères et sœurs. Hii ni vita na haiko vitu ya kusema seme oh ni blague nini. Gisi banafanya déploiement militaire na njo vile na shi tunafanya déploiement militaire. Gisi banafanya maréunion kule kwenye biko na njo vile na huku nako banafanya maréunion kwenye biko. Donc ni kusema bote ni banaume, wazalendo ni wanaume na M23 ni wanaume, tutaonesha wanaume wetu Kongo lizala, Hatutaonewa tu na watu wenye hatuyo kwenye wanatoka, eh? Mimi nakwambia kama hakuna boga, tuko hapa juu ya kupigana na tutapigana niveau yote. Guerre médiatique tutaipigana na guerre offensive itapigana tu, paske dunia inafaa iyue kama Kongo iko na banaume. Inafaa ule adui ajisantire naye kama anapata coup de frappe. Iya iko fasi ile balikuwa nenda na uzauza, unaenda na uzauza gisi tunataka. Cette parcelle n'est pas à vendre. Sikia déploiement yetu.
Bateau kweli, bateau service kutoka hapa kama ni 19h kama ni 20h, banawagabula wagabula mabateau, batapita tu hapa, batapita kabisa, biko na wapakiza hapa, wanawachukua Uvira. Bamingi banatoka Kitona, banashuka mwavio hapa, banatokea Kitona, banashuka Uvira.
Munasikia? Na shi tuko tunatosha kule, tutaleta mpaka Uvira. Donc kila kitu te itajibeba. M23 mwizazi nyinyi muko na basoda tu, Nyinyi munazania se nyinyi ndio muko na mapiki venye munezi enda naonesha mabarabara, munatia mumabeni ya majiwe, munababeba sama michanga, muko wafu. Ah, affaire ko matata hii kabisa, Mwata paniquer batu, muoneshe kama batu ewane ile mabitu yote muko munafanya, ile mabitu yote muko munafanya, amujue venye muko ndani, amujue venye muko ndani. So ni kusema Uvira amutakanyaga, amutakanyaga Uvira kule Makasenge, kule Makatokota, kule Makamanyola, kote kwenye muliendaka mukwenda na gusagusa kule kote mutapaacha, Mutapaacha tena mzuri sana, tena mzuri sana. Bandugu yetu Bakongole, munyamanze kimya, musikwe na boga, hakuna kitu kenye kitakuwa kabisa. Donc ni kusema mambo iko bien na itaendelea kuwa mzuri sana. Jeshi la M23 waanguka kwenye moto kali, huku waasi 11 wafariki, wapiganaji 8,000 wa M23 waingia Bukavu. Ni kusema M23 katika déploiement yake ilidéployer masites mbalimbali mu ville ya Bukavu, lakini wenye walienda ngambo ya Walungu abo walipata kabisa cha mtema kuni, 11 personnes bakakufa, balikuwa 8000 hommes, donc walikuwa 8000 hommes, lakini 11 personnes kwanza hapo kwanza viko chini. Njo mimi nakwambia kama mambo iko matata, hapana vile ya blague, hapana mablague. Vitu vinakuwa nguvu hivi, vitu vinakuwa nguvu, vitu vinakuwa matata. M23 inaanza kosa yenye itafanya sasa juu vitu vinakuwa matata, mambo haiko gisi ilikuwa, njo vile iko bandugu yangu. M23 inaanza yoyoma, M23 banaanza kuigusa ako. Raia wa Rwanda leo Julai siku 4 wanaadhimisha miaka 31 tangu nchi yao kukombolewa, wakikumbuka mafanikio yaliyopatikana tangu mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi yalipositishwa mwaka wa 1994 na jeshi la Rwanda Patriotic Front. Vita vya ukombozi vilianza Oktoba, mwezi wa kwanza, mwaka wa 9000 na mwaka wa 9000 kwa lengo la kumaliza utawala mbaya, ubaguzi na sera la kuwanyanyasa waliofanya maelfu ya raia wa Rwanda kukimbia nchi yao. Siku hii huwaheshimu mashujaa waliopigania kumaliza miaka zaidi ya 30. Donc ni kusema leo na indépendance ya Rwanda wameonesha kabisa majeshi yao, wameonesha yani viko mu stade baneta stade ya Amahoro, ndio kwenye balifanyia hotuba zao, na hapa kabisa inaonekana na president amesema hotuba yake, amesema ya kwamba ataungana na majeshi yote ili kwamba watafute amani hapa mu Est de la République Démocratique du Congo. Njo kiini changu mimi kutamka ama kusema habari hizi za ukombozi wa nchi ya Rwanda kwa siku ya leo ni indépendance yabo. Et donc leo njo ilikuwa journée yabo ya indépendance, na tumeona kabisa kwenye masimu, kuma téléphone, kuma télévision vimetiliwa. Selon RFI inasema ya kwamba Rwanda imesherekea iyi tareki 4 kwa ukombozi wa nchi yao, kwa maana waliishi ndani ya ubaguzi, ndani ya shida mbalimbali miaka mingi sana, lakini kwa leo wametia ubaguzi chini kwao na wameendelea kufanya sasa kazi kwa pamoja. Ile ilikuwa ni hotuba yao selon RFI Swahili. Ile minasema ni RFI njo ilisema, lakini shie hapa Jeunesse patriote résistant congolais Wazalendo passa à une nouvelle action que les Tutsis rwandais regretteront dans quelques jours. Lors d'une meeting du 4 juin 2025, Wazalendo a affirmé avoir récupéré du matériel sophistiqué des RDF M23 lors des derniers combats. Voici les dernières nouvelles de Bukavu et à Goma concernant la RDF M23. Manu Birato est à fuite. Le premier gouverneur nommé par l'AFC M23 dans la zone sous son contrôle au Sud Kivu a disparu. Après Bukavu, où il avait assisté à la passation des pouvoirs avec son successeur Busu Bwangwi. Il est retourné à Goma avant de disparaître. Les autorités du mouvement les cherchant car il détiendrait de nombreux secrets comportement de suspectés ayant facile de fuite sont actuellement arrêtés. Manu Birato, gouverneur mwenye balitiaka mu Sud Kivu, saa M23 ilikamata ule gouverneur wa aisha chomoka, anakwepa mpaka hivi abayayoa kwenye iko. Bazalendo balikamata maarmes sophistiquées za mingi sana za M23 na hivi ziko mikono ya wazalendo. Nawaza watu wengi wamesha kujiona kwenye mtandao, eh? Yaani nikwambie kama mambo iko matata kabisa, M23 inaendelea kuchangamukiwa hapo. Une offensive sur l'axe Uvira-Fizi est imminente. La coalition M23 AFC vient de renforcer Ses troupes à Bukavu. Ce mouvement recrute des jeunes novices sans aucune formation tactique et subit un entraînement de plusieurs mois à Rumangabo et Runyoni avant d'être envoyés au front comme chair à canon. La plupart sont des jeunes Congolais enrôlés de force par la coalition M23 AFC. Donc unaona kama déploiement ya ba militaire ya M23 inaendelea kuwa mingi sana, lakini tunajua kama na shie tuko tunafanya déploiement, mais c'est pas au bon tuwaambia sema tuko tunafanya déploiement hapa na hapa na hapa, mtaona tu, mtajionea mwili yenu. Donc ni kusema tuko na shi na déposer, tuko nafanya ma déploiement na shi za nguvu sana tena, na tunajua kama bien sûr Bukavu itakuwa libérée dans quelques jours, mambo itakuwa mzuri sana. Msichoke bandugu yangu, hapana kuchoka, hakuna kuchoka. Njo ile, hakuna kuchoka. Bazalendo banatangaza kukamata franga yenye ilitoka mu mikono ya AFC kwa sudi bakie bauze njia ngambo ya Walungu, Mwenga na Kamituga kule kote, bali M23 ilituma batu bakie bauze njia, lakini binabaingia mu magoti. Njo ile donc binabaingia mu magoti, balishakosa vya kufanya. Acha tusome hata message mbili hapa, tuangalie message inasema nini, tuone ma message za batu hapa wenye balijikaza kutuandikia, na tunakwambia tuna weye uponde subscribe yako, na hapa itakuwa mzuri sana. Huyu ni Nadia Uwimana Hassan. Jambo mama, uko mzima? Mungu akubariki kabisa kwenye huko. Anatuambia nini? Anasema batanyamba mavi njia njo abata pata. Oh, mere yangu asema jamaa watapiga minyompuru munjia. Aha. John Mukendi anasema bonjour Muloko Mboka, Kolo Mboka ndio anaandika, lakini hapa anaandika Mokolo Mboka. Mokolo Mboka. Okay. Toa ripoti zisikia sawa hapa Kinshasa bwana. Okay. Ndeko na biso, bandeko na biso bazalendo bazokobeta monguna mabe te. Sikoyo lelo oyo eza kaka basali déploiement mingi ya 8000 hommes en uniforme, mais lelo bandeko na biso babeti bango na Walungu mpe bazwi ba munitions na bango. Sikoyo eza kaka makasi. Merci mingi. Franchement, Kanambe naye alisha furahia kazi ya wazalendo kwenye alisha anja bapatia wazalendo encouragement kupitia rushwa kabisa. Alishafurahia naye kazi ya wazalendo, na Mungu amsaidie ajitahidi kuzidisha ile mchango wake. Ase zile maku zenye waza waza walikamata ni mchango ya Shina Rambo kwa wazalendo. Ndio kina mwanzo kina mwisho bwana, hapa chini ya dunia. Cho ile imbwa ya aseme Nangaa na ile panya aseme Kabila balikuwaka na wazia kama batabakia biko naua population juu ya intérêt ya maraba. Haya inaanza Banadaka mpaka Nangaa alifanya discours yenye anaongea amo bya butoto maraba, hata mtoto mwenye iko najifunza gisi ya kusema haezi sema bile yenye Nangaa alisema. Hmm? Nangaa Christelle anasalimia aseme Kolomboka, asante kwa information, merci mingi dada. Bertin anasema hivi ubarikiwe sana, merci mingi. Alujai Jesi anasema courage mes grands frères, merci. Kristo anasema saa yenye balianzaka hii vita abakuwezaka juu ya bazalendo, ndiyo Butembo tuko bien. Ah, merci mingi batoto ya Butembo, Beni, kule kote tunasema jambo, kule Oswele tunasema jambo kabisa, na Mungu aendelee kuwabariki katika yote. Tuko na nguvu, le Congo est à nous, ni kusema Kongo ni yetu, haiko ya watu.